Ni wakati wa kipindi cha ndoa na familia. Na tumetoka mbali, tumejifunza ndoa, tumejifunza wajibu wa baba, na tumejifunza wajibu wa mama na wajibu wa watoto kwa wazazi. Na leo tena tunakwenda mbele. Tukiangalia, labda nirudie kidogo kwa wale ambao kuwepo, wajibu wa watoto kwa wazazi hauishii kwenye watoto au vijana wadogo, lakini ni kwa yoyote yule ambaye bado wazazi wake wapo. Kwamba katika amri 10, amri ya 5 ina zawadi. Ni amri pekee yenye zawadi, imeandika waheshimu baba yako na mama yako. Alafu ina zawadi ya nyongeza kwamba siku zako zipate kuwa nyingi. Sasa wazazi wanatunzwa, na ndio waliozaa, na tukajifunza kwamba wakati Mungu ameumba Adam na Hawa, wajibu wa kuleta watoto tena uliachwa kwa wazazi. Na hivyo wazazi wanasimama kwa niaba ya Mungu wanapokuwa wanaleta watoto duniani. Na hivyo unapowadharau wazazi, unamdharau Mungu. Maana hii ni kanuni, tena iko kwenye amri 10. Iko kwenye amri 10. Na tukajifunza kwamba wajibu wa kuwatunza au kuwaheshimu na kuwatii wazazi hauna muda, ni mpaka kifo. Yaani hata kama mwanamume mwanamke mkubwa kabisa, wazazi wako pale, bado wewe unawajibika kama kijana mdogo kwa ajili ya wazazi hao. Kwa hiyo unapofanya vibaya kwa wazazi, unamkosea Mungu. Na unapomkosea Mungu, laana inakuja. Na ndio maana huenda wakati mwingine tunakumbana na mambo mengi mazito mazito, maana tu kuwatendea wazazi visivyo sahihi. Leo tunaenda mbele kidogo, tutaangalia malezi kwa watoto. Malezi kwa watoto. Huo nao ni wajibu wa aina ya pekee. Watoto ni zawadi. Watoto ni zawadi. Zawadi anayotoa Mungu. Na hivyo kama ni zawadi kutoka kwa Mungu, nayo ina madai yake kama wazazi hawatafanya hivyo. Kwa hiyo watoto ni zawadi. Na kama tunavyosoma katika Zaburi sura ya 27, 127, Zaburi 127 aya ya 3 anasema, tazama wana ndiyo urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Na alipokuwa naangalia maana ya neno thawabu, inasema ni tuzo, ni ujira, ni zawadi. Kwa hiyo watoto tunapewa na Mungu kama zawadi, kama urithi, kama tuzo. Na hivyo, na huyu anayesema hivyo ni Mungu, anayetupa watoto ni Mungu. Na nilisema nyuma hapo kwamba si lazima upate mtoto au ukasumbuka kabisa unahangaika, maana ni zawadi, na mtoa zawadi anatoa kwa huyu au anaamua kutotoa kwa huyu, na anapoamua kufanya hivyo pana makusudi. Mtaalamu wa ndoa anaitwa Ellen White katika kitabu cha Adventist Home kurasa 159 anasema watoto ni urithi wa Bwana, yaani ni zawadi tuliyopewa kama urithi wa Bwana, nasi tutapaswa kujibu mbele za Mungu vile tulivyowajibika katika utunzaji wa watoto hawa. Kwa hiyo kuzaa na kuweka hapo si kazi. Kazi ni kutunza. Hata Waswahili wanasema kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Maana unalea, mwangalizi wa malezi hayo ni Mungu. Kama una dini lakini umezaa, wewe umefanya wajibu ule Mungu aliyowapa wazazi, bado utawajibika. Na Yeremia 13:20 ikatuambia mwisho wa wakati pana swali la kila aliyezaa, baba na mama, Hata kwa ubaya, hata kama ulizaa kwa ubaya, maana Mungu ukishazaa, hata kama ni sio taratibu, unabaki na shida yako na Mungu, lakini watoto wale ni watoto wa Mungu. Ndio maana anasema bado kuna swali kwako, hata kama umepitia njia ambazo si sahihi. Sasa mtoto anapoingia duniani, anaingia katika darasa lenye watu wengi. Sasa hivi idadi ya dunia inavuka bilioni 9. Kwa hiyo mtoto anapoingia, anaingia kwenye shule, maana dunia ni shule. Na kama vile mwanafunzi anavyoingia shuleni mara ya kwanza, ndivyo mtoto naye anapoingia duniani anakutana na walimu wake wa kwanza wakuu. Walimu wa kwanza, iwe umesoma shule, iwe ukusoma shule, alimradi sasa umekuwa mzazi, wewe ni mwalimu. Walimu wa kwanza wa mwanafunzi ni kufundisha, wazazi ni kufundisha, ni walimu. Mtoto anapoingia duniani, katika akili yake wataalamu wanasema hakuna doa, ni peupe kabisa. Anakutana na wazazi wake kama walimu. Kwa hiyo wazazi sio kuzaa tu na kuweka hapo. Wazazi wamepewa wajibu wa kufundisha watoto. Na wanafundisha sio paka wawe na ubao, wawe na chaki au karatasi na kalamu. Wanafundisha maisha kwa jumla. Mtoto hajui lolote, lakini anaanza kujua hii ni ba, ma, yani hao ni wazazi. Anaanza kujua kutembea, maana mama anamchukua anamwanzisha kutembea. Huu ni walimu. Anaanza kujua namna ya kukaa, maana mama anamkalisha. Anajifunza namna ya kula kwa utaratibu, maana mama anampa chakula na kumwambia kula pole pole. Hilo ni darasa. Na anamfundisha kabisa wanapokuja wageni pale waamkie shikamoo. Ni mwalimu huyu. Kwa hiyo kama wazazi watakosea, wale watoto wanaokuja pale watakuwa watu wanyama, maana hawakufundishwa. Kwa hiyo mtoto anapoingia duniani anakutana na walimu wa kwanza, na walimu wa kwanza ni baba na mama. Kama ambavyo darasa la kwanza, kuna darasa la awali lile lina mwalimu maalum. Sijui siku hizi, lakini zamani zile zetu, huyu mwalimu wa darasa la kwanza anakuwa yule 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 kila wakati. Akija wa mwalimu wa darasa la tatu au la nne la saba hawezi, maana kuna namna mwalimu huyu anavyofundisha. Kwa hiyo walimu wa kwanza wanaojua kufundisha mtoto darasa la kwanza ni baba na mama. Na kwa bahati mbaya sana, wazazi wengi wameachia ngazi, wameachia kuwa walimu. Wengine wanawapa watoto wadogo kabisa, wanawaacha mikononi mwa house girl. Wengine kwa sababu ya shida wanawapeleka kwa aidha kwa mama au wanaacha kwa mtu fulani, na huyo mtoto anajifunda sasa kwa mtu yule uliyemwachia. Kwa wale wanaoacha watoto kwa house girl, wanapoteza kabisa thamani ya kuwa mwalimu wa mtoto. Maana mama au wazazi wanakuja kwa muda mfupi tu jioni, na usiku mtoto amelala. Mtoto anakaa na house girl au mtu yule aliyeachiwa, huyu ndiye aliye mwalimu wake. Kwa hiyo yule mtoto hawezi kuchukua tabia ya baba na mama, anachukua tabia ya huyu mwalimu, mtoto kabisa mdogo aliyeachiwa. Huyu ndiye anakuwa mwalimu. Na watoto wasipofundishwa au wazazi wengine wanakosa kuwafundisha, maana wanawapenda watoto wao. Kumwelekeza hivi, kumwelekeza hivi, na ikibidi tena kabakora, watoto au wazazi wanaona huruma. Watoto wazazi hawataki mtoto aliye. Na watoto wametafuta wakajua silaha yao kwenda kwa wazazi ni kulia.
Mtoto akifanya kosa, akikemewa analia. Na akilia mama anakuja, nani anapiga mtoto wangu? Unajua uchungu wewe, hataki. Na watoto ukiwacha waendelee na tabia ile ya utoto ya kulialia, jua unatengeneza mabomu. Kwa hiyo kulia kunaondolewa taratibu. Yaani analia bila kufundishwa, lakini kulia kule kunatakiwa kuondolewe taratibu taratibu na walimu wake wa kwanza. Akifanya kosa akemewe na asilie. Akilia nayo itafute namna ya kuondolewa hiyo. Ajue kwamba kumbe nikikanywa inabidi ninyamaze. Kumbe nikifanya kosa si lazima nilie. Huyo mtoto anaanza kujifunza. Hiyo silaha wanayo watoto na inakuwa hatari sana kwa wazazi wengi. Sasa twende kidogo tuangalie mambo kadhaa ambayo yanahusika katika malezi. Ili malezi yafanikiwe, jambo la kwanza, sasa hii ni balaa, usizae kupita kiasi. Yaani uwe na nafasi. Sio unazaa vitoto vinakuwa kama bata, mama anatangulia vyote vimefuata huku. Hujui ni mwaka gani, hujui watoto sita wote wanalingana. Sijui kama hata mwaka unaisha miezi 9 hiyo. Watoto si sifa, maana wana wajibu. Kwa hiyo usizae kupita kiasi, uwezo wako. Na ile kauli ya Waswahili kwamba kila mtoto anakuja na riziki yake, hiyo usiichukue kabisa. Zaa watoto wachache tena kwa kupitana, hata bila kutumia madawa. Zamani sisi tulikuwa tunazaliwa mnapitana miaka 3 2 na wote mnakwenda hivyo. Sasa hivi kwa sababu hawana breki, ni mwezi hata mwezi mtoto mama ana mimba. Hivi hata inatimiaga 9 siku hizi. Hawa jamaa wa sasa hivi ni ovyo kweli kweli. Kwa hiyo pitisha wakati. Na asema wazazi watafanya makosa kama wataleta watoto duniani ambao hawawezi kuwapatia mahitaji. Chai tu au chakula cha asubuhi, kwa sababu una uwezo na watoto wamekuja wengi hawapati, au watakuwa chokola. Chakula cha mchana nacho kubabaisha, usiku nayo shida. Hawa watoto uwaandai kuwa raia wema, unawaandaa kwa ajili ya kuwa chokola. Kwa hiyo zaa kulingana na uwezo wako, ili umudu matibabu ya watoto, umudu kuwapeleka kwenye elimu, chakula, yani wale na wale chakula cha kutosha, na wavae na walale vizuri. Ukienda nyumba kadhaa, watoto wanapolala utafikiri pana msiba. Huyu amemkanyagia mwingine mguu, huyu ameweka tumboni. Viko vingi na havina shuka, havina neti. Eti nani huyu? Huyu anayeenda mbunge. Mbunge anapopita madai ya wananchi, mbunge tuletee neti. Kuzaa uzae wewe, mbunge akuletee neti. Wacha mbunge akuletee umeme, taa, barabara na kadhalika. Zaa unavyoweza. Kama unaweza watoto wa neti moja kwa muda wote, zaa watoto wawili tu. Mimi na uzima huu nina watoto 4 na wana afya, wanaume wakubwa. Hata mke wangu hajazeeka, ana afya, maana alizaa kwa mpango. Sasa mwanamke anazalishwa mpaka sasa anakwenda, hujui anakwenda mbele au anarudi nyuma. Mpaka huku amekwisha, huku amenyooka. Kila siku wacha mwanamke apumzike. Wanaume mnaomjua Yesu mkome sasa. Wacha mama azae, alafu ale raha miezi miaka miwili mitatu, ndipo umpe shida tena. Ila haikunyimi kufanya starehe. Tumieni akili. Yule mhubiri wetu anasema tumieni akili. Mungu ameweka watu wakutane, lakini kwa akili. Sio kama kuku anayemuona tu. Yaani wewe kila una Jamani, nenda kwa taratibu.
Jambo la kwanza, usizae kupita kiasi. Jambo la pili, kuwa na umoja katika kuadhibu. Hakuna asiye na maumivu, ingawa mama anasema anaumia sana maana yeye alibeba, lakini hakuna asiyempenda mtoto wake. Kwa hiyo mmoja anapotoa neno fulani kama la kukemea au la kuadhibu, lazima huyu mwingine ambaye hakuhusika akubaliane na huyo hata kama hakutaka, ili baadaye amuulize, hivi kwa nini umefanya hivi kwa mtoto? Anasema 1 2 3. Ndipo unamwambia lakini mwenzangu umekosea, ilikuwa ufanye hivi. Lakini kwenda kumkingia mtoto sababu ameguswa na mzazi mwingine, mtoto anajenga kiburi kwamba hata nikifanya jambo lolote kuna mmoja atakayenitetea. Na hii inagawa watoto. Inagawa watoto. Wengine baba anawatetea, wanakwenda kwa baba. Wengine mama ndo mtetezi, wanakuwa wa mama. Sasa hiyo nayo inaleta shida kwenye familia. Tatu, usiridhike mtoto anapokataa kutumwa. Mtoto kwa sababu anafundishwa lazima awe mtii. Sasa mtoto anaacha, anasema, mwacheni mtoto wangu apumzike. Kama umemwambia nenda pale dukani, aende. Kama hakwenda, mkate muda kwenye michezo yake, aende paka aende ndo aende kucheza. Lakini mtoto anakataa tu kwenda pale, alafu anaenda kucheza. Anasema mwanangu na michezo. Utaulizwa siku moja. Huyu anakwenda huko, anatakiwa atumwe ofisini, atumwe na mambo mengine. Sasa hapa alikuwa na mtetezi anayemtetea. Akitumwa, akipewa wajibu fulani na mzazi mmoja mmoja, naye uwe pamoja naye. Haya, usilizike mtoto anapokataa kutumwa. Namba 4, zoeza mtoto kufanya kazi. Kazi ndogo kabisa. Usitake mtoto afanye kama wewe. Kama ni nguo yake ndogo afue. Hawa watoto wanapoanza kujifahamu. Kama ni kunyoosha, anyooshe. Ili anapokomea pale, wewe sasa uje umuonyeshe. Usifanye mtoto akatae kufanya kazi. Afanye, lakini afanye kwa kiwango chake. Kama umeachia kufagia pale ndani, afagie, lakini usitake afagie kama wewe. Afagie vile anavyoweza na matakataka mengine anaacha, alafu unakuja kumuonyesha kwamba mwanangu ungeenda hivi, ungeenda hivi, ungeenda hivi. Lakini kukataa, naona sema nenda ukacheze mwanangu, huyo atapata shida kwenye jumuiya zote anazokwenda, na hata pale nyumbani atakuwa mzigo. Namba nyingine, namba 5, fundisha mtoto kwa maneno na kwa matendo, sio kwa maneno tu. Kama unamwambia mtoto asiwe mchafu, baba na mama na wewe usiwe mchafu. Yaani anaona baba yuko smart, mama yuko smart. Hata akifanya kazi zake za nyumbani amefunika mwili mzima na nguo ziko smart. Na mama asubuhi ana nguo yake, akiingia kazini ana nguo yake, akienda kupika ana nguo yake. Mtoto anaona kabisa. Lakini mama nao wa ajabu, akishanyonyesha mara mbili mara tatu, hapa sasa kila mtu anaona. Ananyonyesha wale wenye maziwa makubwa, anamnyonyeshea mtoto huku anatupa tu. Ile ni hoteli ya mtoto. Na wazazi nao wazee wanaume wanatamani ziwa lile. Kwa hiyo usionyeshe onyeshe watu. Ile ni mali ya watu. Mtoto ni hoteli yake, baba ni burudani yake. Wekea watu siri yake iwe safi siku zote. Ngoja niseme ya tano, Manase akishakuja, ndo maana jamaa alimwacha. Usiache kutumia fimbo. Yaani umemuonya mtoto safari ya kwanza kwa aina fulani, yaani fimbo usichukue haraka.
Lakini usiache kutumia fimbo. Fimbo ya mtoto ni fimbo ya kufundisha, sio fimbo ya kupiga kama unaua nyoka. Ukiua kama nyoka utaua mtoto na Mungu atakuhukumu. Lakini fimbo ya kufundisha, mtoto ameshindwa hii, ameshindwa hii, anaitwa. Sasa mwanangu, tunaenda kwenye fimbo. Na leo nitakuchapa fimbo. Unataka ngapi? Nataka moja baba. Nataka mbili mama. Na wewe unachapa zile. Alafu usipige ukiwa na hasira. Wataalamu wanasema hasira ni kichaa cha muda. Hasira inaondoa utu. Usipige mtoto una hasira, amevunja tena glasi tu. Glasi tu. Unapiga makofi paka unaua, paka unaweka hapo. Huyo mtoto akiwa mtu mzima, alafu amepata, alafu wewe ndo uko kwenye wakati utakoma. Mfundishe mtoto akumbuke kwamba huyu mama, baba alinifanyia mema 1 2 3. Huyu lazima nimfadhili. Lakini unapiga tu, unapiga. Hata Mungu hataki. Unampiga mtoto, kiboko kinaondoa ujinga wa mtoto, lakini kwa taratibu. Kwa taratibu. Lakini kuua kama nyoka sio mzuri. Na lazima umpe mtoto fimbo. Hata Mungu ameagiza. Lakini fimbo inayojali huyu ni mtoto, umri wake, afya yake, kingine ni kigonjwa. Unapiga kama mtu mzima, mtoto mzima, utaua. Lakini mwisho wa yote, kumbuka hawa watoto tunaowaleta, siku moja Mungu atauliza wako wapi? Kama uliwaacha kuwafundisha, watakwenda kuwa changudoa, watakwenda kuwa wakabaji, watakwenda kuwa nani wale uliniambia wale wa Arusha, wadudu na kadhalika. Mungu awabariki sana. Nendeni mkalee watoto katika njia iwapasayo, nao hawataiacha mpaka watakapokuwa wazee.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.